Kama unaomba kwa zamu na mzigo na ukijifunza masomo haya, huwezi kuwa miongoni mwa wanawake wapumbavu wanaokwenda kupanga mstari kwa manabii. Kwa taarifa yako, waganga wengi wa kienyeji wamekuwa manabii.
Ndio.
Sawa. Unafika kwenye manabii, nabii anatabiria watu tangu asubuhi mpaka jioni, hakuna neno la Mungu. Kitu cha kwanza utachunguza, hakuna maandiko. Hatuishi kwa maombi pasipo neno. Neno ndio linaleta nuru. Na wanawake wapumbavu wasiokuwa na uweza. Nimesikia taarifa za wanawake hata anawalipa watu wamwombee, anawaletea watu hela wamwombee. Biblia inasema ombeni nyinyi, kila mmoja lazima aombe. Haleluya. Maombolezo ya Yeremia tumesoma hapa, anasema ugua kwa ajili ya watoto wako wachanga, piga kelele. Ninavyougua mimi tofauti na unavyougua wewe. Na ukishajua haya hautaenda kumwekea mtu. Mtu kukuombea ni tofauti na wewe.
Amina.
Siku ulio nao wewe ni tofauti. Unaweza kuniambia mniombee, mniombee, nishatumia watu wangu, lakini niwe na uhakika na magoti yangu na muda wangu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Sio rahisi, watu wako bize. Wao nafikiri watu ndio watakuombea. Na makanisa mengine wachungaji tumefanya vitu vya ajabu, tunalipa watu hela, tunawalisha, tunawawekea maziwa na sukari, wanatuombea. Wewe ndio Mungu anataka. Mungu anasema Musa, kwea mlimani peke yako. Haleluya. Faraga, Mungu anamtaka kila mtu peke yake.
Yake.
Bwana sio sana.
Amina.
Nafikiri leo nitaishia hapa.